Baada ya kunung'unika kwa majuma kadhaa, katibu mkuu wa ODM Ababu Namwamba na naibu mwenyekiti wa chama Paul Otuoma walitakiwa kufika mbele ya kamati kuu inayoratibu shughuli za chungwa kuelezea kwa kina yanayowazonga. Wawili hao mara kwa mara wakijitokeza kwenye vyombo vya habari na kudai kuhujumiwa na baadhi ya maafisa wa ODM na pia kulalamikia kile walichodai ni kukwazwa katika utekelezaji wa majukumu yao na wandani wa karibu wa kinara wa chama Raila Odinga. Lakini katika kikao cha leo mambo yakaonekana kuwaendea mrama Namwamba na Otuoma, huku wenzao wakiwakosoa kwa kuzembea katika utekelezaji wa majukumu na kutoa kwenye vyombo vya habari taswira ya chungwa lililovunda.
And we have discussed a number of issues of interest to the party, and I've decided that there will be another meeting in the future shortly.
Sasa wamepewa muda wa majuma mawili kukata kauli iwapo bado ni wanachungwa au wafunganye virago. Pia walitakiwa kuelezea kwa nini wamekosa kujumuika na wenzao katika hafla za chama na matukio mengine kama vile maandamano ya hivi juzi ya kuwashinikiza makamishna wa IEBC kung'atuka.
Do I look disgruntled? I have not been disgruntled. I'm not disgruntled.
Namwamba amedaiwa kutongozwa na Jubilee, madai aliyokanusha katika kikao cha leo. Na huku chungwa likifanya juu chini kuhifadhi ladha yake licha ya mikwaruzano ya ndani kwa ndani, utata unatokota katika muungano wa CORD kuhusu orodha ya wawakilishi wake kwenye kamati maalum ya bunge itakayovalia njuga swala la IEBC. Orodha ya wabunge 7 iliingia doa baada ya mbunge wa Mogotio Profesa Helen Sambili wa KANU kudinda uteuzi huo, mzozo ukiibuka kuhusu ni nani atakayechukua nafasi yake. Orodha mpya iliyowasilishwa jana jioni katika mkutano wa kamati inayoratibu shughuli za bunge ilimjumuisha seneta wa Kakamega Dr. Boni Khalwale, huku Ford Kenya ikisisitiza kupata nafasi 2 sawa na chama cha Wiper, huku ODM ikitengewa nafasi 3. Odinga anapendekeza mwakilishi wa kina mama kaunti ya Busia Florence Mutua ajaze pengo la Sambili, huku Wetangula akisisitiza Khalwale atengewe wadhifa huo.
Mimi nimetuma Dr. Eseli Simiyu na Bullfighter Boni Khalwale.
Wakati huo huo, spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi amewapa viongozi wa CORD hadi kesho wajaze nafasi 11 za wabunge walioondolewa kwenye kamati ya sheria, la sivyo achukue hatua za kinidhamu. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.